Baada ya Esma Sultani kupeana appointment na Burkle ambaye ni mtoto wa Garibay, tunaona na Osman naye pia alipeana appointment na Garibay wakutane mahali, lakini kwa bahati wakajikuta wanakutana sehemu hiyo hiyo moja. Kwa hiyo ikabidi sasa Osman awaombe wakae pamoja tu wapate chakula, halafu waongee mambo ambayo yanawafanya wao wawazuie kuoana. Tunaona kwa upande wa Faruk na yeye alikuwa amekwenda kwa Begum, alikuwa anacheza na mtoto wake Emil, lakini tunaona usiku huu wa leo Begum anaondoka na kutoka na yule mwanasheria ambaye alikuwa ni mwanasheria wa Sureyya. Kwa Faruk alimuuliza mbona kama vile haukuniambia unatoka kwenda mahali, lakini tunaona Begum alisema anatoka kwenda mahali na anatoka na mtu. Tunaona Faruk alichungulia akaona nani ambaye anatoka naye, ni kama vile alitaka kujisikia kuumia, lakini mwisho wa siku alikumbuka kwamba yeye tayari anaye mke, kwa hiyo akaondoka na walikaa muda mrefu sana. Kwa hiyo Faruku ilibidi akae muda mrefu, hata Sureyya alipokuwa anawasiliana naye tunaona Faruku alimwambia kwamba ameachiwa mtoto na Begum ametoka na mtu. Tunaona kwa upande wa Osman pamoja na Garibay pamoja na Esma Sultan na Burkle, Osman aliwauliza Garibay pamoja na Esma Sultani ni kwa nini wao wamekuwa ni kikwazo kuwazuia watoto wao wasifunge ndoa au wasioane, na tunaona baada ya kuongea hivyo Garibay alisema apewe nafasi Esma Sultani aelezee kila kitu ambacho kinafanya wao wakatae. Tunaona Esma Sultani aliongea na kusema kwamba Garibay amekuwa msaliti kwa kila kitu, kwa sababu hata zamani alimuacha hivyo hivyo, kwa hiyo hawezi kukubali kuwa na mtu wa namna hiyo. Sasa tunaona Osman ilibidi awashauri wayamalize mambo yao, lakini pia akasema hayo mambo sio ya kuwahusisha na wao watoto, ila watoto kama watoto, kwa kuwa wao wameshakuwa watu wazima, wanatakiwa kuwa na uamuzi wao. Sasa tunaona Esma Sultani alikasirika kabisa, ikabidi aondoke mahali hapo, lakini na Garibay na yeye alikwenda kumfuata huko huko. Waliongea mengi kwa sababu walianza kukumbushana mambo ya zamani, the way ambavyo Garibay aliondoka na namna ambavyo aliondoka haikuwa sahihi. Tunaona Esma Sultani alilalamika sana, akasema kwanza alisalitiwa na babake, akaja kusalitiwa na mme wake. Babake alimsaliti kwa sababu alimuozesha kwa mtu asiyempenda, ili aliangalia tu kwamba mtu huyo alikuwa ana uwezo wa kifedha. Kwa hiyo jambo hilo ndo ambalo walikuwa wanalizungumza. Lakini kwa upande wa Osman pamoja na Burkle, wao walisema itabidi wawape muda wazazi wao wakae na kutuliza akili, lakini akiuhalisia wakasema kwamba hayo ni mambo ya kwao, lakini wao msimamo wao uko pale pale. Tunaona Begum pamoja na yule mwanasheria wao walikuwa wana furaha sana huko walikoenda, walikuwa wana enjoy. Walitoka sehemu wameenda wamepata chakula cha jioni, baada ya hapo wametoka wakaenda kucheza game. Lakini ukizingatia muda huo Faruk alikuwa yuko nyumbani pamoja na Emily wakiwa wanaendelea kupambana mpaka ilifikia hatua Faruk alianza kusinzia kwa sababu usiku ulikuwa umekwenda sana. Huku nyumbani kwenye familia ya Boran tunaona Sureyya alikuwa akiendelea kupambana na mtoto kwa sababu alikuwa ameachiwa jukumu la kuhakikisha mtoto yuko salama, basi alikuwa anaendelea kupambana na mtoto. Kwa hiyo kuna wakati mtoto alilia, ilibidi amfuate, lakini kwa upande yani mama mzazi ambaye ni Ipek wa mtoto huyo alikuwa yeye amelala zake, anasikiliza mziki, anakula mziki taratibu, lakini Sureyya ndo amekuwa akupambana na mtoto wakati Fikret hayuko nyumbani, lakini pia Ipek akiwa amelala zake. Sasa tunaona baada ya kupambana na mtoto kwa muda mrefu, mtoto alikuwa anaendelea kusumbua, kwa hiyo ilibidi Sureyya amchukue na aende naye chumbani kwake. Lakini muda huo ameenda naye chumbani kwake, tunaona Fikret na yeye alifika. Alipofika akaingia moja kwa moja kwenda kumwangalia mtoto. Baada ya kufika alikuta mtoto ameondolewa, na baada ya kukuta mtoto ameondolewa akahisi amechukuliwa na mama yake ambaye ni Ipek. Amekwenda chumbani kwake akamkuta Ipek amelala zake usingizi, wala hana moja wala mbili. Kwa hiyo ikabidi atoke na kumtafuta Nurgul. Baada ya kumtafuta Nurgul, tunaona anamuuliza mtoto yuko wapi, na akaambiwa mtoto yuko kwa Sureyya. Kwa hiyo moja kwa moja Fikret akamvaa Sureyya na kuanza kumgombeza sana, ni kwa nini umemchukua mtoto wangu na ukakaa naye. Tunaona anamuuliza ni nani amekuruhusu, lakini baada ya kuongea hivyo tunaona Esma Sultan naye akafika akasema mimi ndiye niliyemruhusu. Lakini tunaona leo Fikret aliongea maneno mabaya kama ambavyo tumemzoea na roho yake, akasema yani inamaanisha umeamua kumpa Mtoto umempa kila kitu, na kwa kuwa wewe unajua hana uwezo wa kupata mtoto, umeamua umpe mtoto wangu. Esma Sultan kitu kile kilimuumiza, ikabidi ampige kofi Fikret. Fikret anauliza ni kwa nini unafanya hivi? Akaambiwa muda wote nyie mmekuwa hampo, wewe haujalala nyumbani, umelala ulikolala, lakini pia mke wako hajakwenda kumwangalia mtoto kabisa. Leo unakuja kumgombeza Sureyya ambaye anamwangalia mtoto wako kila siku na wakati wote. Wewe unajielewa kweli? Tunaona jambo hilo lilimuumiza Fikret, akaamua aondoke na kusema atakuwa tu anapokea taarifa kwamba mtoto ana umri gani, hataki tena kukaa kwenye familia hiyo. Na tamthilia yetu iliishia hapa kwa siku ya leo. Asante.